Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tumesoma mpango wa tatu wa miaka 5 kuendesha nchi na tumejikita kwenye viwanda kama ndo engine ya kuendesha nchi. Ninashauri sana maeneo ambayo yenye ukanda wa viwanda ni vyema yakapewa msukumo wa kipekee. Ukanda huu peke yake unaingizia serikali zaidi ya bilioni 35 kodi. Msitafute sehemu zingine za kufikiria kuanzia kupata mabilionea. Anzieni Mufindi hapa, kwa sababu tayari walikwisha anza. Uwezo wanao, ni kuwatengenezea mazingira kidogo tu, kuwatolea changamoto ndogo ndogo. Hawa wa sekta ambao wanaposema viwanda vilikuwa 27 vinaoperate 4, lazima hapa tujue, tusaidie serikali yetu ikusanye fedha nyingi, zile fedha ziende kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, ziende kwenye miradi mikubwa ya kuendesha nchi hii. Lakini pia tunapojadili hata miradi ya kimaendeleo, wakati umefika wa kutazama maeneo ya kimikakati. Kwa mfano umeme, tuna sera nzuri ya miaka 3 kupeleka umeme kwenye vijiji vyote, lakini maeneo ya viwanda haya lazima tuyatazame kwa upekee wake, yawe na mkondo maalum wa umeme. Inakuwa ni changamoto kubwa, mtu wa kiwanda ameanzisha kiwanda chake anasema hana umeme au barabara. Kweli sera zetu za barabara ni kupeleka kuunganisha mkoa na mkoa, lakini maeneo haya ya viwanda, Mheshimiwa Waziri na timu yako, ni vyema mwanze kuyatreat kwa upekee wake. Ninakuhakikishia, kwa kuwa pia na mimi toka sehemu hii, tukifanyia kazi changamoto ndogo ndogo za watu hapa wa hapa Mufindi hapa, unao mabilionea ambao wataweza kuzalisha na kwenda kucompete na nchi zingine za Kenya na nchi zingine za jirani.